Sisi kama bodaboda tunafurahia kwanza ujio wenu mahali hapa na ujio wako mahali hapa, na tunazo changamoto chache katika mazingira haya ambayo tulionayo. Changamoto ya kwanza tulionayo, tunayo changamoto ya raincoat, koti kwa ajili ya mvua wakati mwingine, na mazingira tulionayo ni mazingira ambayo yana baridi. Tunahitaji pia kuwa na makoti yale ya mazito mazito kwa ajili ya mazingira, maana sisi ni vijana tunaotarajiwa kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Lakini pia tunayo changamoto nyingine hasa katika mazingira tulionayo, wakati wa jua kuwaka, tunahitaji tuwe na banda angalau la kupumzikia endapo jua linapokuwa inawaka, tupate sehemu ambayo ni salama, ni nzuri, ili tufanye kazi yetu kwa uhuru. Zaidi ya hayo, hatuna changamoto nyingine, ila isipokuwa kuna kitu kingine nimekikumbuka. Tunahitaji pia bodaboda kuwezeshwa, angalau tuwe na nguvu kidogo, tuwe na mradi mwingine zaidi ya bodaboda, angalau tuwe na mtaji wa kusupply mbao, kwa sababu mazingira yetu yanaruhusu, ili tukuze uchumi wetu, tusiishie kuwa bodaboda. Baada ya kusema hayo, niseme asante na imani ya kwamba tatusaidia.
Boda boda oye! Yenu kama kianzio cha kuanzia mwezi huu nitawatumia 500,000. Nyewe mtaangalia kama mtazinunua mafuta au mtafanyia nini, kazi kwenu. Kama mtakula kuku, kazi kwenu. Kuku oye! Boda boda oye! Tuko pamoja, huo ni mwanzo. Kwa kadri nitakavyoona mnaendelea, tutaendelea kuwa pamoja na tuko pamoja.
Asante sana.
Heshimuni taratibu za usalama barabarani. Watu wa polisi wakiwapeni utaratibu, nyinyi vijana wa Chama cha Mapinduzi muwe mstari wa mbele kutii, muwe na element, na ikiwezekana hata wateja wenu wao wavae element. Maki element inakusaidia pia kwa ajili ya usalama wako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuheshimu sheria, kanuni na taratibu zote zilizowekwa. Jengeni mahusiano mazuri na jeshi la polisi.